Jamhuri wa Tanzania. Kwa upande wa watumishi wa serikali, wao hawapaswi kuingia kwenye shughuli za kisiasa zenye lengo la kutaka kuchaguliwa wakiwa bado ni watumishi wa serikali. Iwapo mtu yeyote mwenye madaraka katika utumishi wa serikali, madaraka ya aina iliyotajwa katika ibara ya 67 ibara ndogo ya pili G, ataamua kuwa mgombea uchaguzi wa urais au nafasi nyingine yoyote chini ya katiba hii, kugombea uongozi wa ngazi yoyote katika chama cha kisiasa kinyume na masharti ya ajira, mtu huyo atahesabiwa kuwa utumishi wake umekoma tangu tarehe yake ya kuwa mgombea uchaguzi au ya kugombea uongozi katika chama cha siasa. Kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sio sahihi kwa mtumishi wa serikali kujiingiza kwenye mchakato wa uteuzi wakati mchakato huo haujaanza, na hapaswi kuanza kutoa ushawishi wa aina yoyote kabla ya kipindi cha uchaguzi hakijaanza. Sasa kuna sarakasi zimeanza huko, watumishi wa umma wameanza taratibu kufanya sarakasi za kukusanya watu na kuongea haya na yale na kutoa ahadi kabla kabisa, nje kabisa ya utaratibu wa kisheria ambao utaruhusu harakati hizo zianze, na wakati huo awe ameshatoka katika utumishi wa umma. Sasa watu wa aina hiyo sisi tunawaonya kwamba tunawaona, tutawachukulia hatua kali.